Mwanasiasa mmoja wa zamani ni baadhi ya watu 41 ambao wametambuliwa kuwa na virusi vya corona katika kaunti hii ya Nairobi. Watu wengine 18 wanasemekana kutangamana na mwanasiasa huyo, 9 baadhi yao wakipatikana pia kuwa na virusi hivyo vya corona. Mwanahabari wetu Sam Gituku anatuanzishia taarifa zetu.
Kaunti ya Nairobi imeendelea kuongozwa kwa visa vya maambukizi ya corona, sasa ikiwa na visa 537. Idadi hii ikiwa imeenea katika mitaa mbalimbali ya Nairobi. Sasa mtaa wa kifahari wa Runda umeandikisha visa 9 zaidi.
So there are 9 cases in Westlands. So persons just near here in Westlands should know that we have discovered another 9 cases. This is not a total.
9 hao wakihusishwa na mgonjwa wa corona ambaye ni mwanasiasa maarufu hapa jijini, kwa sasa akiuguza corona katika chumba cha wagonjwa mahututi katika hospitali moja hapa nchini. Kwa sasa mwanasiasa huyo anapata matibabu ya hewa ya oksijeni. Inaarifiwa mwanasiasa huyo alikuwa akiugua kwa muda wa majuma mawili akiwa nyumbani asijue kilichomtatiza. Alipofanyiwa vipimo vya corona, akapatikana chanzo cha masaibu yake ni virusi hivyo. Dalili zake zilikuwa ugumu wa kupumua, joto jingi mwilini na kukohoa. Na maafisa wa afya walipoanzisha uchunguzi wa mahusiano ya mgonjwa huyo, watu 18 walipatikana. 9 kati yao wamepatikana kuwa na virusi vya corona, wakiwemo wajukuu wake wawili wenye umri wa miaka 2 na 7. Asubuhi Alhamisi, maafisa wa Wizara ya Afya walionekana mtaa wa Runda wakiwa wamevalia mavazi ya kujikinga corona. Wakafika katika makazi ya mwanasiasa huyo na kuondoka pamoja na baadhi ya wenyeji. Inaarifiwa wenyeji hao walipelekwa katika hospitali ya chuo kikuu cha Kenyatta kufuatiliwa na kupata matibabu. Waliosalia 9 hawana corona kwa sasa na wamepelekwa karantini. Walioshuhudia wanakiri kuziona angalau ambulensi 2 zikiondoka kutoka boma moja mtaa huu wa Runda. Tunachofahamu ni kwamba watu wachache wameweza kuondolewa na kupelekwa katika kituo cha afya. Wa maafisa wa afya sasa wakichunguza ni vipi kufikia watu 18 wanaweza kupatikana walihusiana na mgonjwa wa kwanza. Wizara ya Afya ikiwarai wa Kenya kusitisha tabia za kutembeleana.
If you are the father, especially young fathers, do not encourage any visitors. Let them stay in their houses for a change. They can come back when your baby has grown. But for the time being, wacha wakae huko kwao nyumbani.
Kufikia sasa, takriban watoto 40 chini ya miaka 9 wamepatikana na virusi vya corona. Mmoja wao mwenye umri wa miaka 6 aliaga dunia. Sam Gituku, runinga ya Citizen.